Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu, na leo ni kipindi tena tumekutana na Sheikh Othman, ambapo leo tuliahidiana kujadili namna gani tunaweza kufahamu mtu amepatwaje na sihiri, na tumechagua shekhe maudhui hii kwa sababu watu wengi tuna matatizo, saa zingine mtu kuacha kujitambua kama ana tatizo hilo, lakini inshallah kwa hizi alama ambazo atakazotaja shekhe na atakazozielezea hapa, kila mmoja ataangalia, na bahati nzuri pia shekhe mwenyewe ni mtaalamu na atatoa na tiba ni ipi solution ya tatizo hilo. Karibu Sheikh Othman.
Bismillahi rahmani rahim, nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Shekhe, dalili hizi ni nyingi sana za mtu kuingiwa na sihiri, na saa nyingine hizo hizo inakuwa ni alama ya jini pia. Ya kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, mara nyingine na kubana kifua. Pili, kuumwa tumbo chini ya kitomvu kwa wakina mama. Tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka shtuka bila sababu. Nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Tano, kizunguzungu. Sita, kuumwa tumbo sana wakina mama wakati wa hedhi pamoja na kutoa damu nyingi au chache. Saba, kina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo, kulichukia pia. Nane, kutembea vitu mwilini, kichwani, mgongoni, tumboni. Tisa, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo na hasira sana. Lakini 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha kuachwa bila sababu za msingi. Lakini pia kuotaota ujauzito, unazaa, unyonyesha, unabeba watoto, kujaa tumbo mfano ujauzito, kucheza kitu tumboni bila ujauzito. Lakini pia ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara na kuvurikiwa mpango ya kuoa au kuolewa mara kwa mara. Ni nyingi kwa kweli. Alal aqalli hizo ni sehemu ya dalili za mtu kuwa mashhur.
Inawezekana akawa amerogwa ama ana jini pia. Na huyo jini anakuwa ni jini gani ama ni?
Kwanza katika kurogwa, maana watumikiao uchawi mashetani wa kijini wakishirikiana na mashetani wa kibinadamu. Majini kama haya, hizi dalili nilizozitaja, kila shetani ana dalili zake. Kuna jini wa ashki ndani yake, kuna Ummi Subiani ndani yake. Lakini dalili za kawaida tulizozizoea za kurogwa, saa nyingine hata jini hamna, kuumwa kichwa sana mpaka kikapelekea umauti, lakini mwili kuishiwa na nguvu, kuwa legevu, huyu ni mtu amelishwa sihiri. Lakini au tumbo kuuma, hizi ni katika athari za sihiri. Lakini sihiri kubwa ya kukanyaga ni mtu miguu kuwaka moto kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia ukiacha yote hayo, kuna sihirul hawatif, mtu kusikia hewa au sauti masikioni. Hizi ni sehemu za sihiri. Ama ndoto za majini majini haya za matendo ya ndoa na kadhalika, haya na kwa mashetani wa mahaba hawa na kadhalika.
Tuseme na kuna aina hapa tumeshafahamu kwamba za sihiri pia na majini. Lakini kuna jambo moja ambalo siku moja nilikusikia ukiliongea kwamba pia kuna ile mtu anakuwa na mfano, anaweza akawa anaahidiwa kitu akipate, alafu mwisho wa siku au kuna ile mtu mwingine anakuwa na mipango, lakini mara nyingi mipango yake haitimii, inaenda haitimii, haifiki mwisho.
Yale yanakuwa ni mambo ya hasadi. Hasadi na kijicho ndo kinachosababisha mambo kuyumba. Na hasadi inaweza ikaingia katika uchumi au ikaingia katika kupendwa na watu ukawa unachukiwa tu. Lakini pia saa nyingine inaingia katika maradhi ambayo hayasikii dawa. Unaumwa lakini dawa haipatikani, sharti uondoshwe ile hasadi kwanza. Ndiyo shekh.
Na vitu gani ambavyo mtu akiwa anazingatia sana anaweza akawa anaepukana na mambo kama hayo?
Kabla haijamuingia, iwe uchawi iwe hasadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Sa'id al-Khudri asema, kana yata'awadh min a'yuni al-insi wal jinni falamma nazalat mu'awwidhatayn akhadhahuma wa taraka ma siwahuma. Njia ya kujikinga, Mtume alikuwa na njia nyingine zamani.
ambayo haikutajwa, lakini zilivyokuja hizi kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, akawa anadumu nazo na ile njia ya zamani akaacha. Kwa hiyo njia ya nas na ya suna kabisa ni kusoma hizi kulukulu asubuhi na jioni, ni msaada mkubwa sana kwa ajili ya sihiri, kwa ajili ya hasad na kila kitu kibaya. Ndiyo Sheikh.
Na kwa kifupi zaidi labda ni njia gani, sijajua kama utakuwa na nani na hilo, lakini ni njia gani ambayo huwa mara nyingi watu
Mpe asomewe.
hutumia katika kuwaroga watu? Yani unakuta saa zile mtu una njia gani mara nyingi huwa watu wanazitumia sana?
Kwa kweli kwanza uchawi ni jambo la haramu, na si haramu tu. Kikawaida elimu ni kitu cha umuhimu sana. Hata kama elimu ni mbaya, kule kuijua kwake wanasema ni muhimu kuliko kutokuijua, lakini sio ilmu ya uchawi. Elimu ya uchawi hata ile kujifunza kwenyewe ni haramu, haifai. Kwa zile njia anazozitumia, kama elimu hizo tumezipata tukizibainisha, ndo watu washaziona watazitumia. Kwa hiyo mlango huo tufumbie macho, ila tuseme tu uchawi ni jambo baya, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ukifunguka watu wanayatumia pia.
Tuseme mlango huwa inawezekana mtu akaja akajua akafuatilia.
Kabisa. Unajua dawa ilivyo, ukizungumza uwe na fikra kidogo, kwa sababu saa nyingine unaweza ukafanya dawa lakini unamtoa mtu katika taa. Mfano kuzungumzia maradhi ya umma, kuna sehemu wanawake wanajiuza 500 500. Mtu mwenye maradhi kama hayo akiwa msikitini akisikia atasema kumbe kiurahisi namna hiyo wanapatikana. Atatoka msikitini na ataenda sehemu kama zile. Kwa hiyo kibarul ulama, naam, ni hivyo.
Japokuwa hujasema kwa nia hiyo.
Jambo la dawa linahitaji uweledi na kulisoma. Sasa wale kudamaa na ulama wanasema maradhi ya umma tusiyataje ili tuyaombee dua na kufanya fikra. Kwa sisi kule Tanga tulivyokuwa, kwa sababu haya mambo ya sihiri yako waziwazi, mpaka wale wenye mambo yao husema si twaroga hivi, twafanya hivi, na mtu anadhurika. Tumepata kidogo tu, japo sisi si wachawi. Sasa njia zinazotumika kurogezea, labda tunaweza tukafungua mlango mwingine, tunaweza tukatumia njia nyingine ambacho mtu hawezi kukamata chochote. Pia linawezekana swali lako likaingia hapo. Miongoni mwa njia wanazozitumia, hutumia mtu anapokula. Hilo la kwanza. Mtu anapokula, kule Tanga watu wanaogopa kula msibani, kula kwenye hadhira, wanakula kwa kujificha, kwa sababu mchawi akikuona na kumaliza na kupiga uchawi unaitwa zongo. Njia nyingine wanaoitumia unyayo, wanapenda kumdanga mtu unyayo. Njia nyingine wanaoitumia sauti. Tena shekhe, swali hili muhimu sana. Kuna uchawi watu wanaiba sauti, hata hizi simu. Ndio maana kuna watu simu namba ambayo haijui hapokei. Mtu kashaenda kwa mganga wake, kwa mchawi wake, anakupigia, halo Faiz, ulikia naam, chukua chungu au kibuyu, anafunika ile sauti. Wakishaipata tu washakutengeneza. Sasa kule zamani kabla siku make watu wanarogwa kupitia simu. Kabla hazijatokea hizi simu, mtu ndo alikuwa anaenda kwenye dirisha la mtu anagonga, alafu anakuita Osmani, Osmani. Sasa ukitoka usingizini una maruerue ile tu basi, anafunika ile sauti, anaenda kuweka msukule. Lakini pia mtu hudangwa kupitia nguo zake, hasa zile za ndani, hasa wanaume kuangushwa wizara ya ndani wasiwe sawa, almindil, vile vitambaa vya kuondosha usakha wakimaliza tendo vile vya kufichwa, so vile vikiibiwa vinafanyiwa shughuli, vinafanyiwa shughuli. Lakini pia mtu hudangwa kupitia nywele. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilionekana nywele zake zikachukuliwa zikafanyiwa mambo zikapigwa mafundo 11. Ilikuwa ni hatari sana kwake, mpaka zikaja hizi muawidhataini. Unaona, tunarudi pale pale, hizi muawidhataini hizi hakikatan zina nanili, hizi zina aya 11 ukizijumlisha zote. Kwa Mtume alikuwa akisoma kila aya moja fundo moja linafanya nini, lakini aliwezwa kupitia nywele zake.
Nakumbuka.
Kwa hiyo pia nywele hizi kuzitupa ovyo ovyo ni hatari. Lakini pia nguo hizi, mtu akipata tu nguo ile unaoivaa basi kisha kumaliza, wanatumia vitu mfano wa hivyo. Nafikiri swali lako lililenga huko.
Mashallah, umejibu vizuri na umedadavua kutokana na muda
Ndio.
Lakini tuseme kama mtu ambaye anaweza kutumia hizo njia ambazo kujilinda, akishajilinda hata watu wakitumia hizo nani, inawezekana akawa hata watu wakatumia nani, inawezekana usimpate.
Kwa kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam kurogwa kwake imekuwa kama panchi begi kwetu. Yaani ili tujifunze kitu kupitia maisha yake kwamba sasa ukishapatwa na jambo hili ufanye hivi. Sasa vitabu vinasema shekhe, mtu akijikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia yoyote hawezi tena kupatwa na sihiri wala chochote, hawezi tena. Lakini wakaongeza maneno wakasema, na kama atapatwa na hali hiyo basi iliandikwa tu, hakuna jinsi, lazima impate kama mtihani wake, Allah ampandishe daraja. Kwa hiyo tunajifunza kitu kwamba sisi hakuna alokingwa moja kwa moja na mas. Haifai ukishaona unasali sala zako 10 ngapi, umehifadhi Qur'ani yako, ukajiona sasa wewe hurogeki na ukacheza na wachawi, ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Lakini ukiwakera, ukiwafanyia maskhara, ukiwakebehi, inaweza ikawa sababu, kwa sababu nao huomba, kwa sababu waliomba Mwenyezi Mungu tupe kila tunachokitaka fil akhirati min khalaq, akhira tukose, mkataba ule, mkataba ule. Lakini pia Allah asema ma hum bidharina min ahadin illa biidhnillah, hawezi kumdhuru mtu isipokuwa mpaka Allah atie idhini. Kwa hiyo akitia idhini unakwenda na maji na unakufa. Kwa hiyo asilimia kubwa hatuwezi kudhurika, na inategemea imani, lakini inaweza ikatokea pia kama fitna.
Japokuwa kuna wengine wanasemaga hakuna kitu kinachoitwa uchawi. Kuna watu wengine wanakataaga wanasema uchawi hamna, ni imani. Ukiwa na imani ndio utarogeke. Kuna watu wengine
Kwamba wanasema uchawi hakuna. Uchawi umethibiti mpaka ndani ya Qur'ani. Yuallimuna an-nasa as-sihra. Kwa hiyo anayekataa uchawi haupo amekufuru, amepingana na Qur'ani. Sihiri ipo tokea kale Sheikh, na mpaka sasa hivi ina trendi. Na huyo anayesema muombe Mungu asimkute, lakini sihiri ni kitu kipo. Sasa hakuna uchawi ule ulompata mtume nini ule?
Kuna watu wengine wako hivi. Sasa Sheikh Othmani, kwa kumalizia, kabla hatujaenda katika kujitibu, namna gani, njia gani zinazotumika kwa mtu tayari alishaathirika na hali kama hiyo na ameshajigundua kwamba ana dalili kama hizo, kabla hatujaenda huko na hatujamalizia, kwa ni kitu gani ambacho unachoweza kumwambia mtazamaji na yule ambaye anatufuatilia kuhusu?
kwa ajili ya kuondosha hizo athari?
Naam.
Tutamsaidia kwa sababu ni umma wa kupeana faida. Unajua sihiri bwana, hata vitu vyake vinavyotibu vimekuwa kama sihiri sihiri. Yani vitu kama marake, unajua Allah asema min sharri nafathati fil uqad. Na najilinda na uchawi wa mwanamke mwenye kutabana katika vifundo. Mwanamke alikuwa akitabana, basi utakuta hata zile aya na sura za kuondosha sihiri kama za kutabana tabana. Utaona unaona inakuwa kama vile kutabana tabana. Basi na mambo yake pia, hata miti yake inakuwa ya ajabu ajabu. Kwa hiyo huyu mtu tutakachomsaidia akiwa ni mashura, tutamwambia achukue punje 7 vitunguu saumu, achukue punje 7 vitunguu saumu, avimenye, aviponde, alafu akamulie ndimu 3. Hata hapa tumemwandikia hapa. Avimenye, aviponde, akamulie ndimu 3. Akilala shekhe, apake mwili mzima, afanye mfululizo siku 7. Action ya kwanza atalala usingizi mzito hajai kuona. Alafu atakuwa anasikia vitu vinapiga kama shoti, pa, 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 au papa, ndio ile sihiri inavyofunguka hivi. Atatushukuru sana. Ikiwa sihiri hii imefungwa kitaalamu zaidi, labda ni sihiri madfuna, imezikwa kwenye kaburi huko, huyu lazima shekhe afike hapa tumfanyie ruqya, tumpe na dawa. Inshallah huyu atakaa sawa, maana kuna siri zingine ngumu. Unajua shekhe, sihiri ni ngumu kutoka kuliko hata jini. Jini ni simple, kwa sababu jini si anaungua, ni kiumbe.
Ukamkuta huyu anakimbia, lakini unaweza ukasomea sihiri inapungua kidogo kidogo. Nimesoma aya nyingi ndio kimekufa kama hivi.
Du.
Na sihiri ilipokuwa na maajabu lazima uiondoshe. Kwa sababu kama ilikuwa kipande hivi ukasoma ukasoma ukatibu afu ikabakia hivi. Usipoiondosha hii baadaye inakuwa inarudi upya.
Tena.
Japokuwa pia sihiri inategemea ni uchawi wa bei gani. Kama ni wa bei rahisi unakuaga baada ya muda una expire tu wenyewe. Lakini kama ni ule wa gharama kubwa anazotumia au ni hatari sana.
Tuseme kumbe na nani da. Nimepata faida hapo. Kumbe kuna uchawi wa gharama na bei rahisi pia.
Ah, upo shekhe. Hizi sehemu kubwa kubwa hizi za viongozi unatumika uchawi wa kisawasawa ambao unaweza ukamgharimu mtu maisha yake kupata hicho kitu hicho. Gharama ya hali ya juu sana.
Tuseme Sheikh Othman, kuna uchawi ambao mtu mwingine anasema amefungwa kiasi ambacho hakuna uwezekano kutibika. Ipo.
Yaani kuna mtu anafungwa. Kwa mfano kuna mama mmoja Mzanzibari aliolewa na mume, sawa. Sasa yule mama kila akizaa toto hufa hufa. Mwisho hawajagombana na mumewe, wameishi miaka 40. Akamwambia mkewe, bwana anti taliqa qad batatuki thalatha, mke wangu nimekupa talaka tatu. Ambia, hey, wewe baba fulani una nini wewe? Ambia sina chochote. Sasa mbona unaniacha? Ambia wala sina ugomvi na wewe, isipokuwa mimi sijai kukupenda. Sasa mbona ulinioa? Ambia Sisi tuna kilinge chetu cha uchawi. Ulivopita tu tuliona nyota yako inatufaa kusafiria mambo yetu. Sasa tukatumwa tukutoe kikoa. Sasa tutakupataje? Unaona sasa, maanake nywele zako nitazipataje za sehemu za siri kwa urahisi? Nguo zako za ndani nitazipata wapi? Kucha zako nitazipataje? Mate yako nitayapataje? Tulivyopiga mahesabu nikaona nje nkuguri kwa njia ya kukuoa ndo utaingia kwenye timing.
Du.
Umeona sasa? Ndio maana wanasemaga aso kujua hakurogi. Kwa sababu na wachawi pia wanaogopa, kwa sababu kuna mitego akigusa vibaya anaweza akaingia pabaya. Aso kujua hakurogi. Ukiona mtu kakuroga ni mtu wako wa karibu mara nyingi.
Anakujua vizuri.
Anajua nyenendo zako. Asema sasa nilivyokupata nimekudanga mwili mzima. Sasa nimekuwekea vitu, najibu lile swali lako kwamba pengine vitu hauwezi kuvitoa. Nimekuwekea vitu, hivyo vitu kwanza nimejaribu kukuua tumeshindwa, lakini watoto wako tumekula nyama wote. Sasa tulivyoona hatukupati, nimeona bora nikuache, maana sina mpango wa kuishi na wewe mimi. Sasa nenda zako, lakini unisamee bure, lakini nakuhakikishia nimekuwekea vitu hata mimi mwenyewe kuvitoa siwezi, ningeweza ningekutoa. Na umpate mtu wa kukutoa sijui utampata wapi. Kwa hiyo kuna vitu vikipigwa shekhe vya kitaalamu, hata huyo mwekaji mwenyewe kazi anayo. Ndio utasikia taka ng'ombe, taka mbuzi, mbuzi wamekataa, ng'ombe 10 wamekataa. Mnamkuta mtu kitu kimewekwa na wameshindwa kukitoa. Lakini alhamdulillah njia hizi za suna, Qur'ani na nini, nakuta mara mtu haujambo na mambo yakawa mazuri kabisa. Ndiyo shekhe.
Tuseme basi uchawi namna watu ama sihiri watu wanavyochukulia ni kitu tofauti, ni kitu kigumu sana, na pia kuna haja pia sisi kujua mambo kama haya kwa ajili ya kujikinga na kufuatilia.
Kabisa kabisa.
Tuseme na dawa zipo kwa mtu ambaye atakayehitaji na solution ipo.
Dawa zipo shekhe, dawa zipo nyingi tu. Dawa zipo nyingi.
Akishindwa.
Tunao miti mingi ambayo sisi tumeamua kuisaga, tumeingia mashine, tunajua hii. Lakini pia tunazo pisi 10 za dawa za sihiri. Ni kwamba kupitia muktadha huo, sio kila uchawi utatumia dawa hiyo hiyo, kwa sababu uchawi wenyewe una aina mbalimbali. Uchawi upo aina nyingi shekhe, wa aina nyingi.
Yeah.
Kuna kipapai, kuna kisimo. Mfano uchawi unaoitwa kisimo ni uchawi wa husda. Mambo yako yatarudishwa nyuma. Yaani wachawi wamebobea, yaani kama unavyoona ilmu za kidunia kila siku zinaongezeka, na wachawi kila siku wanaanzisha mbinu. Na viko vyanzo vya mtu kuingia kwenye uchawi ni kukosa subira na chuki ya mambo na roho mbaya. Mtu saa nyingine ametendwa jambo, sasa nita revenge vipi? Nikifanya wazi nitafungwa, nitachukuliwa hatua. Unamkuta mtu mdogo mdogo mpaka anakuwa mchawi.
Na kuna watu wengine pia wanakuwa wachawi kwa kushiriki sana tiba kwa waganga, then unakuta ashajua mambo yale naye kafanywa kuwa mchawi.
Mm. Mm.
Lakini kuna wengine wanaroga bila kujitambua, wanatumika kiuchawi, wanatolewa usiku.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wengi kabisa washatuhumiwa katika society ni wachawi na mambo yao yanaonekana ya kiuchawi, na mtu akienda kujitazamia ambao ni haramu, huambiwa fulani anakuroga na anamroga kweli, na yule hajui, lakini kaingizwa katika masala ya uchawi.
Mm.
Kwa hiyo pia hizi kinga ni muhimu sana. Ndio maana tunawashauri watu wasiziache hizi dawa, wasisubiri kuumwa.
Ndo watumie.
So matatizo hayakimbiwi, lakini hakuna paliposalimika. Kuna uchawi mpaka kizungu shekhe, mpaka kichina, hakuna sehemu hakuna uchawi. Watu wanajua uchawi ni Tanzania. Uchawi umeanzia asili duniani Iraki.
Mm.
Iraki ni nchi kubwa hizo zilizoendelea huko.
Tuseme Sheikh Othman, kuna dawa tuseme ukiachana na kusoma hizo sura, kuna dawa mtu labda mtu akimeza ama akiwa nazo inaweza zikamkinga
Dawa zipo ambazo
kama kinga.
hizi dawa wanachuoni wameziandika na sisi tumezikusanya, tumetengeneza, kwa sababu wengine shekhe hata hiyo subhana kusoma hawezi, lakini ndo haishi kuonewa na kurogwa.
Mm. Haiwezi. Na sasa kama wale wengine ambao wanajishughulisha na biashara ama wale ambao mashallah wamefanikisha, unakuta mtu mwingine amejenga nyumba hajaweka kujikinga pia ile, nashangaa mambo yake yanakuwa yanaharibika baada ya kupata sehemu kama hizo. Sema kama zile kuna uwezekano kujikinga pia hata kwenye nyumba.
Zipo dawa pia za eneo, za kukinga eneo, eneo la biashara, eneo la kazi, kinga ya nyumba, kwa sababu humo ndo mnarogwa sana.
Mm. Mm.
Kuna watu shekhe, wallahi si mmoja, wengi hawatamani kuihama nyumba yake, kwa sababu akikaa hapo vituko, kila mwaka lazima mtu afe, mara usiku vishindo, watu wanahama majumba yao, nyumba yake nzuri na anaenda kupanga.
Mm. Naam. Mm.
Mimi nilisafiri nikaenda nje ya nchi, sehemu ambayo ni moja ya familia nilizooa. Basi kuna chumba nilivyofika, nilivyolala, nilipata ndoto nzito nzito. Nikamwambia mke wangu, e bwana, vipi mbona chumba hichi? Ambie, nikajua wewe tu basi, watu wote nyumbani kila anayelala chumba hiki. Nikasema hiki chumba kizinguliwe, kina mnyama ndani yake. Lakini mwisho wa siku nikaenda sehemu kuchukua maktaba kubwa, ofisi Mombasa. Shekhe, nyumba ile ilikuwa ya ghorofa, subhanallah. Nyumba hailaliki usiku, nilikuwa nahisi jini hasa ataka kupambana na mimi. Kumbe ile nyumba walikuwa hajatuambia haingii mtu, haikai watu, wanaiogopa. Walipoma na maalim kutoka Tanzania, inshallah akae nyumba yetu pengine ataiweza. Lakini nikaoneshwa nyumba nyingine Mombasa, ni jumba la Muhindi, maghorofa makubwa, hayakai mtu hata mmoja, zinaoza shekhe.
Mm.
Kila mpangaji akiingia wiki nyingi lazima afe.
Mm.
Kwenda Mtwapa sehemu hiyo nilioneshwa nyumba zile. Basi wakasema, shekhe, umekuja tumtafute mwenyewe Muhindi umfanyie mambo hapa. Maana pia akipelekwaga mganga hufa pia kwenda kushughulika. Mimi nikasema na mimi nitaka nikafie pale pale.
Cha wengine huko. Mm.
Lakini ndo hakupatikana kwa urahisi yule bwana. Lakini inshallah nisingekufa kwa sababu inna kaida shaitani dhaifa.
Mm. Mashallah, naona ni darsa refu na ina mambo mengi na halitoshi kwa siku moja.
Ni kweli. Ni kweli.
Bali kila ni jaribu hivi na maswali yanazidi kuwa mengi na muda hautoshi, lakini tuweze kutosheka na haya.
Ni kweli. Sawa sawa.
Na pia kwa mtu ambaye atakayemhitaji Sheikh Othman ni maarufu kwa ajili ya mambo kama haya, na nimependelea kabisa special kwa ajili ya jambo kama hili, na naamini watu wengi kwa dalili kama hizi kila mmoja anaweza akajitambua sana ala nafsihi basira inshallah.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa kumalizia Sheikh Othman, tufunge kipindi chetu.
Inshallah taala.
Mm.
Tufunge na sisi tunawaalika watu waje. Si kila siku tunacheza na mambo haya.
Mm.
Na miaka 20 sijai kustopu kuondosha jini au kuondosha uchawi au kuondosha hasadi.
Mm. Mm.
Hata hivi sasa unasema muda mdogo, sababu kuna watu wapo nje, takiwa tuwaondoshe majini.
Naam, kweli.
Kwa yule ambaye hajafika bado kachelewa sana, hebu aje.
Mm. Mm.
Tamsaidia inshallah.
Buguruni Rozana.
Hebu kuruni sana.
Inshallah. Mpaka hapa tukome.
Inshallah.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.